Karim Mandonga, pambano limekwendaje kwa upande wako? Licha ya kupoteza, unaonekana bado una bashasha, una furaha.
Pambano mimi nimeenjoy kwa siku leo. Shabani kaonewa, nimemuonea ipasavyo. Yaani hata kama amembeba mbeleko hiyo inakatika kaka. Burudani wa Dar es Salaam wameiona. Walikuwa wanasikia Mandonga mtu kazi, mtu wa maneno mengi sana. Kwani kila ngumi anatangaza jina. Sasa kirumbi nadhani wameiona wenyewe. Masaa yote Shabani kaonewa, ana kazi ya kulialia tu mwilini kwa Mandonga. Burudani nimeiona. Muda wa kumkumbatia sina, ni muda wa kupiga kirumbi tu. Na leo na mimi natangaza izini kabisa kwamba Shabani kaonewa kwangu mimi kama mandazi ya asubuhi tu. Kipigo muda wote kinamhusu. Kama anashobokea tena naenda kumzika Mbagala sasa. Kumzika Mbagala.
Mandonga, tumekaa pembeni, mashabiki wameridhishwa zaidi kulingana na kile ambacho umekionyesha. Umeonekana umeimprove, siri ni nini?
Washabiki wangu wamefurahi sana kwa sababu pia baada ya kusikia narudiana na mpinzani wangu nikabidi nikaweke kambi 24/7. Alafu vile vile kuna Lukago Lupembelo, Lupembelo Lukago, Robi One Farmers na T wanaita 24/7. Hao walikuwa wanamdhamini Mandonga, nikiwa na CPO kampuni ya ulinzi, nikiwa na Boss Kaniki, Big Sound Mall, wote wanamdhamini Mandonga, na ndio maana Mandonga kawa na power. Yaani Mandonga anakuwa vizuri, analala salama na anapata wakati wa kupigana muda wote, wakati wote.
Mandonga, umepigwa mara mbili na Kaoneka, umepigwa mara mbili na Kaoneka.
Unakumbuka mara ya kwanza tukiwa Songea niliwaambia mimi sijapigwa na Kaoneka, na leo nadhani wa Dar es Salaam wameona kwamba kaonewa kweli. Burudani imeonyesha kubwa, anakumbatia mwili masaa yote, hataki kupigana, watu wameona. Kwa hiyo tuangalia mimi Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, akitokea bondia yote Dar es Salaam nipewe fight sasa. Yoyote akitokea Dar es Salaam namuua. Yaani sasa hivi naua. Ya.
Mandonga, tukutarajie kumuona Mandonga akistaafu ngumi kwa hivi karibuni?
Mandonga hawezi kustaafu ngumi mpaka afikishe miaka 70. Kwa sababu gani? Kama unavyoona Shabani kaonewa, akataka leo ajitetee arudishe jina lake. Lakini adhabu aliyokutana nayo jina limetia mfukoni. Karim Mandonga anakuja kirumbi, nimeendelea kutamba. Mtaendelea kutamba zaidi na zaidi Dar es Salaam mjini. Bwana, burudani imeonekana kirumbi. Ya.
Vipi?
Washabiki wangu wote mliotegemea msemaga Mandonga tuko nao mpaka kule uligoni. Sasa hivi biashara kubwa na uligoni hakuna, ni kuwapiga tu.
Shukrani. Shabani Kaoneka, tumemaliza pambano na umeibuka na ushindi. Ushindi huu kwako unaleta maana gani? Na vile vile tumeona Mandonga kidogo leo kama amekusumbua fulani, unasemaje?
Mandonga hajanisumbua. Mandonga nimehitaji kumlea ili watu wamuone. Sitaingia kumpiga hata kero ndio kwanza ningempiga. Alafu kwa sasa hivi akili zangu hazijabase sana kwa Mandonga. Mandonga ni comedy boxing. Umeona? Kwa hiyo akili yangu haiwezi kubase sana kwa mtu comedy boxing.
Mimi labda niseme
Sasa hivi niseme kitu kimoja tu. Atakayejipendekeza, mimi naomba kwanza, nataka nivunje ufalme wa Morogoro. Nipe nafasi nicheze na Twaha Kiduku. Nipe muda wa mazoezi nifanye mazoezi. Alafu nikutane na Twaha Kiduku.
waambie wewe fundi kwamba umemaliza.
Unamhitaji Twaha Kiduku. Kwa nini Twa?
Yeah. Nataka nivunje ufalme wa Morogoro. Yeah.
Lakini Mandonga anasema yeye majaji wamekupendelea, bado huwezi kumpata Twa kama hujamalizana na yeye.
Hayo ni maneno ya kila
Hayo ni maneno ya bondia, lakini ukiangalia muone mimi nimetoka kupigana ukafikiri natoka kuoa tu. Sura yangu haijavimba, haijaumia, haina alama ya damu.
kabisa kabisa bwana, si naambia waambie tu.
Umeona? Kwamba kakutana na professional.
Umesikia professional?
Mimi Mandonga hajanipiga ngumi yote ambayo mimi ni asiri chochote.
Ndio.
Sababu kwanza uso wangu hajawahi kupiga ngumi.
Ndio.
Wewe umemaliza. Oya, huyu kamaliza.
Umempiga Mwakinyo, sasa hivi unamtaji Twa.
Yeah.
Maana yake unahitaji ile A list ya mabondia ambao wanatamba na unahitaji kurudi kwenye A list.
Ya hao ndo tunawataka hao sasa.
Na level yangu inaruhusu kucheza nao kama nafanya mazoezi vizuri, kama sasa hivi niko katika management nzuri, nikiwa na mkurugenzi wangu Poso Posoa. Kwa Mungu dogo sana.
Waambie chizi kakabidhiwa lungu patamu hapo. Oya, chizi kakabidhiwa lungu. Yaani kila tunakutana naye tunapiga.
Niko na mwanangu naye hapa
Chizi kabisa. Sasa mimi si ndo chizi kabisa.
sasa.
Oya, chizi kakabidhiwa lungu. Yaani sisi tunapiga hapa hadi Mbagala. Nyinyi mnatuambia nini sasa? Ni washamba waambie watulie. Oya, sikiliza nikwambie, oya, sikiliza nikwambie. Yaani hii kesi yetu sisi. Yoyote tunakutana naye tunakinda, tunakanyaga, tunaponda.
Posa Posoa, management yake muda mchache umemsponsor nani Shabani na leo ameshinda.
Tajiri kabisa, tajiri kabisa.
Ni tayari Shabani anakuwa sign label kwenye management yako ama ni nini kinachoendelea?
Yaani mpaka saizi Shabani Kaoneka ni familia ya Poso Poso Hardware, na tumekuja na staff team nzima ya Poso Poso Hardware kumsupport ndugu yetu Shabani. Amefanya mazoezi ya kutosha na tumeona amecheza ngumi nzuri, safi. Mandonga kakaa.
Kaka.
Tuna nyumba tushaanza kumjengea mzee.
Uliahidi nyumba vipi?
Waambie kama Shabani Kaoneka kaonekana.
Kama Shabani Kaoneka kaonekana, yuko live.
Sasa
Tunasema hivi, kwa Mungu madogo, usafiri bure, biashara burudani, ngumi burudani.
kabisa. Wa mitoto ya Mungu. Sisi ni mitoto ya Mungu, tumebarikiwa.
Kwa Mungu madogo ya.
Ya kabisa.
Kama tulivyowaambia kwamba anayetakiwa sasa hivi nani?
Twa Kiduku ndo tunamtaka.
Toa kidogo, tunamtaka toa.
Sasa hiyo Twa hiyo mimi nitamwambia Twa aje, kama hajaja katuogopa. Game hii hapa katuogopa. Shabani Kaoneka kaonekana. Sasa nyie wakina nani?